Bana mtazamaji wa Top Level TZ, bana mbele yenu hapa kuna yule shabiki lialia wa Yanga, namzungumzia MBOTTO. Bana inakuwaje bro?
Inakuwa ukimwagilia kwa sababu haiwezi mbegu kukua bila kumwagiliwa.
Kama kawa. MBOTTO, leo msemaji mmoja hivi wa timu fulani hivi ya wekundu wa Msimbazi alisema Yanga kama Yanga lazima ife hapa Azam Complex. Imekuwaje leo MBOTTO mmepata ushindi ugenini?
Sio ndo watu pekee ambao tunaweza tukatembea na mkeo tena nyumbani kwako, kitandani kwako.
Serious?
Yeah.
Lakini tumeona Yanga wanakuwa na ufinyu wa kufunga magoli mengi. Mastrika wenu wote hawafungi magoli kama inavyotarajiwa. Hivi unadhani katika kutafuta taji msimu huu
Mimi nafikiri kitu kimoja tu ni kwamba hao wanaoshinda magoli mengi wako wapi? Kwa sababu mara ya mwisho wao kuongoza ligi kipindi kile Mwalimu Nyerere anafundisha Pugu Sekondari, ndio ilikuwa mara ya mwisho wao kuongoza ligi. Kwa hiyo sisi hilo hilo goli moja ndio tupo kileleni. Tunasikia raha tu. Si hatutaki magoli mengi. Hey.
Unamzungumziaje kocha? Leo amebadilisha baadhi ya wachezaji kama wanne hivi, akaingiza wachezaji wengine na matokeo yake akapata ushindi. Unamzungumziaje kocha Kaze?
Kocha yuko vizuri. Mimi binafsi kwangu nampongeza na namsifu sana. Mimi naweza nikasema kocha yuko vizuri. Kwangu mimi namsifia kwa kiwango kikubwa, kwa kiwango cha lami, sio kokoto. Kocha amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri na hapa ndio ana muda mfupi, lakini tunaamini kadri atakavyozidi kukaa atazidi kuwa na uelewa zaidi kwenye timu na atafanya yaliyo makubwa zaidi.
Umemfunga Azam. Simba umeshindwa kumfunga. Unadhani kuelekea kutafuta taji msimu huu baada ya kumfunga Azam utaendelea kubaki kileleni?
Kilele ndo sifa yetu, kwa sababu leo Jumatano, unajua kuna ile Jumaa ya majivu. Umeelewa? Sisi leo tuna Jumatano ya kilele.
Kwa hiyo unawaambia nini wana Msimbazi sasa hivi wanakutazama?
Sisi tuko kileleni, wao acha wakakae huko wacheze. Sisi tuko kileleni. Mie sina la kuambia, wao acha watutukane, waongee maneno, kama wataongea basi waongee, lakini sisi tuko kileleni, kama wanaweza basi watushushe.
Wanasema tofauti yao na nyinyi mnapanda basi, wao wanapanda ndege.
Haya, wamepanda ndege, wako nafasi ya ngapi? Kwa sababu mara yao ya mwisho ni moja tu, kipindi ambacho Mwalimu Nyerere anafundisha Pugu Sekondari, sijui unanielewa? Hawapo kwenye ulimwengu wa soka sasa hivi, hawapo. Wako wapi? Wako nafasi ya ngapi? Sio tuliokuwepo nafasi ya kwanza tunajisifu, tunajipongeza, acha tujisifu, raha. Umeelewa? Marefa kwa goli hilo hilo moja, lakini pia tumeweza kufanya hivyo kwa goli hilo hilo moja tu. Kwa hiyo goli moja kwetu lina faida kubwa sana kuliko kitu chochote.
Nyota wa mchezo kwa upande wako alikuwa ni nani?
Nyota ya mchezo Yanga nzima. Mimi sijawahi kuwatakia heri, wakishinda washinde kwa nguvu zao huko walipo Nigeria, wakifungwa wafungwe kwa sababu ndio tunavyotaka na ndio tunavyowaombea. Wakishinda tutajisikia vibaya, lakini wakifungwa sie tutafurahi. Hatuna urafiki wa kinafiki. Mimi sina heri na wao kwa sababu kama wao wanatuchezea mechi zetu namna hii, wanachezea marefa, unaona wanafanya upumbavu upumbavu, tuna ujinga ujinga namna hii. Muda mwingine unaona kabisa kuna maagizo ambayo yanafanyika. Hebu hivi vitu waache, sisi hatuna huruma nao. Yeah.
Maagizo gani ambao tunaongelea maagizo?
Kikubwa ambacho mimi naweza nikasema ni kitu kimoja tu. Kitu nachoweza kukizungumza ni kitu kimoja tu. Kwa hiyo jambo kubwa ni kwamba sisi goli letu hilo moja tu. Lakini goli moja ni kama goli la nguruwe. Goli moja watoto 1000.
Mchezaji bora wa mechi ni Yanga nzima. Tutajie mmoja ambaye wewe unaweza ukamchagua mmoja tu.
Ni Lamine Moro. Lamine Moro nikiambiwa, yani hapo mmenilazimisha. Lakini kama hujanilazimisha ni Yanga yote.
Watu wamekuwa wakidisi sana au wakidiscuss sana forward line ya Dar es Salaam Young Africans. Tumemwona Yakuba akikosa magoli, watu wanaweza kusema magoli ya wazi, lakini hata kwa Michael Sarpong hiyo. Wewe unaiongeleaje hii discussion ambayo watu huwa wanaifanya?
Maneno hayaishi kusemwa. Kwa sababu hata hivyo tumeshinda bado wataenda kusema oh, goli lenyewe moja, goli lenyewe hivi. Kwa hiyo sisi hatuna shaka kwenye goli lao hilo au kwenye wao kusema sijui maforward wanachelewa kufunga. Sisi ndo faraja yetu, acha waseme. Na ukiona unazungumzwa basi wewe una kitu, una kitu umewazidi. Na naweza nikasema hivyo.
Watu wamekuwa wakimwambia Mwalimu Cedric Kaze ni moja kati ya walimu ambao wanabebwa sana na pressure ya mashabiki, kwa sababu Yanga wana mwamko basi naye anashinda. Sio mwalimu mzuri sana. Wewe unawajibu vipi hao?
Basi na wao watafute mwamko. Wao watafute mwamko. Kaze ni kocha bora kwangu, ni kocha mzuri. Mimi kwangu namuona ni kocha mzuri.
Anafundisha bila benchi la ufundi, anafundisha bila mwalimu msaidizi.
Ndo uzuri wake sasa. We uone nyumbani we una baba, Yaani mama tu yuko peke yake nyumbani au baba yuko peke yake, mama amekufa lakini bado analea watoto vizuri. Wewe unamchukuliaje mzazi wa namna hiyo?
Maamuzi ya kumtumia sana Bakari Nondo Mwamnyeto, watu wanasema kwamba trip gereji, trip shambani, anaumwa sana, anacheza kwa maumivu, ni kama ukatili hivi unafanyika.
Kwanza sio Nondo, ni Lamine. Lamine Moro ndo ana matatizo ya paja. Na hicho kitu kinajulikana, lakini ile huwa inatokea kwa sababu alipigwa tu na mpira. Sio kwamba alipoanza kucheza amecheza akiwa anaumwa, hapana. Hajaanza akicheza akiwa anaumwa, amecheza akiwa yuko vizuri, yuko sawa. Alipata maumivu akiwa katikati ya uwanja basi.
Usajili unatakiwa ufanyike maeneo gani hasa katika kikosi chenu ambacho mnahitaji kuongeza mtu gani labda ili muweze kukaa sawa kwa ari kubwa kabisa?
Mimi bado nina kikosi kizuri tu, na ndio maana leo tumeshinda. Kwa hiyo sina sababu ya kuongeza mtu yoyote, tuvute subira. Kocha ndo mwenye kazi hiyo, mimi kazi yangu kuzomea na kushangilia basi. Ndo kazi nilokuwa nayo duniani. Hiyo kazi ya kusema sijui nani asajiliwe nani asisajiliwe, hilo sio jukumu langu. Sio kwangu mie tu, hata kwa mashabiki wa Azam pia hawana dhamana hiyo ya kusema sijui kocha akafanya hiki, timu imefungwa ni kufungwa tukupo. Sawa bwana eh? Na hata sie tumeshinda, tumeshinda tu hivyo. Kwa hiyo mimi sina sababu ya kusema sijui kuna mchezaji gani aongezwe, sijui mchezaji gani afanye nini, sio jukumu langu. Mie kazi yangu kuzomea na kushangilia ndo kazi ya shabiki basi.
Kazi yako ni kuzomea na kushangilia. Wamefanya uzinduzi wa jezi mpya, wanaenda kucheza nazo kimataifa. Jezi wanasema ni bora sana, wanazomea nyinyi jezi zenu. Za safari hazijawa nzuri kama za msimu uliopita. Jibu lake nini hapo?
Wewe ukiona mtu anakuzungumza unacho ulichomzidi. Ukiona anasema sijui jezi mbaya, anacho tunacho tulichomzidi. Wewe jezi zile si umeona zimefanana na wale Tottenham? Au hujaifuatilia jezi yao ya kipa? Tafuteni jezi ya kipa mtaona imefanana na ile jezi ya Tottenham. Kwa hivyo ni yale yale tu, Abdalla kumuita Dula, hujabadilisha jina bado.
Nataka kufahamu vitu viwili ambavyo Yanga inaizidi Simba kwa hivi sasa.
Vitu viwili
au vitu ambavyo unavyo sasa, kwa sababu wewe upo hapa kwa ajili ya kuzomea MBOTTO. Nitajie vitu ambavyo Yanga wanaizidi Simba hivi sasa.
Yanga vitu ambavyo inaizidi Simba ni Yanga kukaa kileleni sasa hivi, ambapo mara ya mwisho Simba kukaa kileleni Mwalimu Nyerere alikuwa anafundisha Pugu Sekondari. Ndio Simba ndo alikuwa hapo. Yeah.
Ni kitu kimoja ambacho Yanga inaizidi
Ndio inaizidi Simba. Tuko kileleni. Wao waje na wao wakae kileleni kama wanaweza.
Leo Metacha Mnata alistahili kupewa pesa kama siku zile.
Hiyo ni haki yake pia kupata hiyo pesa.
Asante sana MBOTTO.
Sawa, shukrani.
Aje bro.
Safi, vipi ndugu yangu?
Eh bwana, hongera sana.
Asante, asante, asante.
Watu wengi sana walikuwa wanasema leo mwananchi anakufa hapa kwa Azam. Kitu gani ambacho kimewafanya leo nyinyi mpate ushindi hapa ugenini?
Unajua sisi Yanga ni kwanza ni kupongeze kwa kufahamu hilo watu walikuwa wanazungumza. Niseme tu kwamba Yanga ni timu kongwe. Unajua timu kongwe unapoitishia kwa timu dhaifu kama hii ni kitu kibaya.
Ndio.
Sisi tumetulia, tumekuja kucheza uwanja wa Azam. Niliwaambia Azam tangia mwanzo, nikamwambia mtachagua vitu viwili. Mkichagua fedha kutoka uwanjani kwenu, matokeo mtayaacha.
Ndio.
Mtigo akachagua fedha, kaacha matokeo.
Ndio.
Biashara akachagua fedha, kaacha matokeo. Kwa hiyo mimi niseme ndio falsafa yetu. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo tulishajua hichi tutachokuja kukifanya hapa ni tuweke watulivu. Wametuita underdog, tumekubali, lakini mwisho wa mchezo mpira umeona Azam amepaki basi kuanzia mwanzo mwisho mpira.
Eh bana, tumeona leo kocha Kaze akibadilisha baadhi ya wachezaji wa kikosi cha kwanza. Wachezaji ambao walicheza dhidi ya Namungo na leo walikuwa wamebadilika. Vipi? Kwa nini mnapata goli moja moja? Wachezaji walibadilika na pia na baadaye mkafanya sabu. Kwa nini mnapata goli moja moja? Sio mbili na kuendelea, kwa sababu tumeona Yanga anacheza vizuri sana.
Mimi niseme ukweli, umuhimu ni pointi tatu. Swala la kufunga goli 6, goli 7 hapana. Umuhimu ni pointi tatu. Tumepata pointi tatu, tumeshukuru, tuko juu kuliko wenzetu, watani zetu, na kinachoendelea sasa hivi ni sisi kuanzia leo hii naitangaza Yanga kuwa bingwa wa nchi hii.
Unamwambia nini mwalimu sasa hivi?
Mwalimu kwanza nimpongeze kwa sababu anaweza kusoma wapinzani, kawasoma vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo mimi niwaambie ukweli kwamba tunaye mwalimu bora, sisi tumpe ushirikiano tu. Mwisho wa siku tutafika mbali.
Ndio.
Makosa yapo ya kibinadamu kwa sababu yeye sio malaika. Kwa hiyo kuna siku moja moja anaweza kafanya makosa, kwa hiyo tuvumilie tu.
Msemaji wa timu ya Simba Haji Manara leo aliposti, alisema vyovyote vile lazima mufe. Unawaambia nini mashabiki wa Simba na unamwambia nini Haji Manara sasa hivi anakutazama?
Mimi siwezi kuongea na mwimba taarabu. Mimi nachokifahamu kwamba mimi timu yangu iko bora, na ukiona mwanaume anakwambia nenda kukupiga, maana yake wewe sio mwanaume. Mwanaume anataka kwamba tunaenda tunapigana, ndio tulichotokea hapa uwanja wa Azam. Umeelewa? Kwa hiyo ukimwona Haji anazungumza kwamba tunaenda kufungwa, basi mimi niseme ni mwimba taarabu, kwa siwezi kuzungumza na mwimba taarabu.
Mechi inayofuata nadhani mtapata pointi tatu. Mechi inayofuata dhidi ya Polisi Utapata pointi tatu.
Sasa hivi gari ndio lishawaka hivyo. Mwalimu ashaisoma timu na kashasoma wapinzani, anahisi kwamba mwalimu ni mpya na ana uhakika timu inaenda kuimarika kila siku, kila mechi inaenda kuimarika. Tulicheza na Simba vizuri, tukaja tukadraw na Namungo, ulikiona kilichotokea uwanjani, na leo umeona mwanzo mwisho Azam wanapaki basi na tunapata goli moja. Kwa hiyo niseme tu kwamba kuanzia leo na narudia tena, leo Yanga hii ni bingwa wa nchi hii.
Unasema Babu kausha basi kidogo. Unasema Yanga sasa hivi mmewaka. Forward zenu zimekuwa butu sana. Magoli mengi sana yanafungwa na wachezaji ambao sio ma forward. Unadhani kuelekea kutetea kutafuta taji msimu huu na forward zako zile mtapata kweli?
Ni kweli mpira unajua unadunda lakini sio kwenye maji. Niseme ukweli kwamba Mourinho juzi kacheza na Man City. Man City wamecheza mpira wote 90%, lakini Mourinho kaondoka na goli mbili.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo mpira sio hivyo. Inawezekana mwalimu ndo kaja na falsafa hiyo ya kushinda goli moja moja, kwa sababu goli ndio pointi ni muhimu kuliko magoli. Nikiwa na pointi 10, wewe una pointi 9, unakuwa na magoli 50, haisaidii. Mimi umuhimu ni kwamba mimi niko juu na uhakika.
Ya, mwalimu pia alisema kuna baadhi ya wachezaji atawaondoa wale wa safu ya ushambuliaji. Kuna Sapong pamoja na yule Yakoba ambaye leo amemaliza mchezo. Wewe kwa upande wako kama shabiki wa Yanga unadhani ni mchezaji gani ambaye deserve kuendelea kubaki tena Yanga kwa wale ambao umeona?
Kwa nafasi hiyo siwezi kuzungumza kwa sababu siko kwenye taaluma hiyo. Mimi kazi yangu ni ushabiki na kazi yangu mimi ni kufika, kwa sababu shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Finish.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga.
Waendelee kuipenda timu yao na wasupport timu yoyote.
Sana bwana, poa.
I love you Yanga.
Poa poa fresh.